Akili 5000 vipi?
Ah, fresh mambo.
Oh, uko njema.
Niko vizuri sana. Habari za siku nyingi.
Bwana salama, kitambo sana.
Ya miaka mingi, miaka mingi. Afu umeglow.
Acha bana.
Kwa mweupe, ukiangalia kuanzia kwenye miguu mpaka kwenye utosi, mtoto nawaka.
Umepata muda kabisa kunichunguza hivi.
Au kuna namna gani nini? Eh?
Kwamba kitaulo?
Ah.
Mimi nipitisha kitaulo? Akili.
Haya, tuendelee, tuendelee, tuendelee.
Takriban misimu mingapi hujaonekana?
Kama misimu mitatu hivi sijaonekana. Yeah.
Misimu mitatu hujaonekana kwenye mechi za Yanga.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa nini?
Mambo mengi yana muda wake kwenye maisha, kwa sababu sio mimi wa kwanza, alafu kuna wengi walipita kina ambao walikuwa ni waajiriwa kabisa wa Yanga, walikuwepo kina Nugaz hawapo, walikuwepo kina Dismas Ten hawapo, walikuwepo kina Musiba hawapo, walikuwepo kina Bumbuli hawapo, kina Jerry Muro hawapo, even hata kwa wachezaji wengi wamepita hawapo. Kwa hiyo kuna muda na sisi pia hivyo, hata waliopo leo na wao watakuta kuna kipindi kitafika hawatakuwepo. Yeah.
Tulikuwa tukizungumza mashabiki ama wanachama wa Yanga Sports Club. Ilipo Yanga Akili 5000 na wewe ulikuwepo. Tukawa tunatarajia tuendelee kukuona kila siku, japo hapa umetuambia kwamba walikuwepo watu wengi wamepita Yanga, sasa hivi hawapo. Kwa hiyo na wewe kidogo ukajiweka pembeni. Inawezekana kuna mashabiki wenzako wa Yanga, lakini pia mashabiki wa timu tofauti tofauti wanaweza wakawa wanajiuliza ni kitu gani ambacho kilimpata Akili 5000. Unajua duniani kuna mengi sana, japo kwa uchache kidogo tuambie.
Dajeni, mimi sikuwa mwajiriwa. Sawa? Nimekuwa shabiki kindakindaki almost miaka 14 kama sio 15, 14. Muda huo mimi ni shabiki ambaye nilikuwa nimejitolea kwa nafsi yangu kutokana na vile ambavyo Yanga ilivyokuwa. So Yanga ilipofika pale ambapo tunapataka sasa, kwa ikabidi ni muda sasa wa kupambana kwa ajili pia ya maisha ya kujiandaa kwa ajili ya maisha ya baadaye, kwa sababu unaweza ukawa unapoteza muda sana huku kwa sababu hulipwi. Wewe sio mfanyakazi, sio mwajiriwa, hulipwi. Kwa full time wewe upo Yanga. Alafu ni mara chache sana tulikuwa tunapewa viposho kidogo.
Oh, kumbe kuna portion kwa mnapata au mashabiki huwa wanapata kwenye club?
No, siwezi kusema zawadi, ni kama zawadi, sio posho. Ah, bwana Akili bwana umehamasisha vizuri nini nini, unakuta labda ndo kama hivyo, lakini hatukuwa na malipo maalum kwamba labda tunalipwa. Mambo hayo. Hatukuwa na malipo maalum kwamba labda tunalipwa, sijui unanielewa.
Wewe tena.
Kwa hiyo ni inatokea tu kwamba labda unaweza kukutana na bosi Hersi ikawa ndo kama hivyo, ukakutana na Garibu mwenyewe ikawa ndo kama hivyo, Arafati ikawa ndo kama hivyo hivyo, lakini hatukuwa waajiriwa, hatukuwa na fungu la mshahara kwamba labda kila mwisho wa mwezi tunaingiziwa mshahara kwenye akaunti zetu, hapana. Kwa hiyo muda mwingi sana tumeutumia kwenye kuhakikisha kwamba Yanga imefika mahali fulani. Of course na mimi nashukuru Mungu, nilivyovifanya vilipokelewa vizuri na wanayanga. Asilimia kubwa ya wanayanga nchi hii wanafahamu kwamba Akili ni shabiki wa Yanga. Hata nikifa leo naamini taarifa zitawafikia watu wa Yanga walio wengi. Sijui umenielewa. Kwa hiyo huo muda sasa niliofanya kazi ama nilioitumikia Yanga kwa moyo wangu mwenyewe ama kujitolea, ni miaka mingi, na ikafika mahali ambapo nikatafakari nikasema hapana, acha sasa nipambanie familia kwa sababu kuna kesho. Ujue Yanga ipo miaka na miaka na miaka na miaka, pengine karne na karne Yanga itakuwepo. Lakini sisi ni miaka michache, sisi tunapita. Ujue muda wowote unaweza ukafa ukajikuta una hata kiwanja, ukajikuta una hata kibanda cha kujiegesha, ukajikuta hata Hata watoto hawajasoma vizuri kwa sababu. Kwa hiyo nikaona hapana, ni muda na nafasi wa kufanya kama hivyo.
Ni wanachama, naona kadi ya wanachama wa Yanga.
Mimi ni mwanayanga mzuri, nina vithibitisho vyote na nina vigezo vyote. Kwa hiyo mpaka kesho tabaki kuwa mwanayanga, na siku nikifa wanayanga watanizika, siwezi kuiacha Yanga. Yeah.
Kwa kipindi chote ambacho ulikuwa unakwenda kwenye mechi za Yanga, Yanga akienda mkoa huu upo, ikienda pengine nchi fulani, labda kama ulikuwa unakwenda pia, ulikuwa hutengi muda wa kutengeneza mambo yako mengine ya kifamilia?
Sasa utatengaje muda? Kwa mfano, Yanga ina ratiba labda ya kwenda Mbeya. Kwenda Mbeya kwa leo hii ni siku hizi mbili. Unaondoka labda leo usiku, unafika kesho jioni, si ndio? Tuseme masaa 24. Utakaa huko labda siku mbili au tatu. Huo muda utaupata vipi wa kutenga kwamba labda familia ishi namna hiyo? Lakini kwa wakati huo nilichokifanya, niliwekeza kidogo kwa mke wangu. Kwa hiyo mke wangu akawa anaendesha mambo mengi, akawa msaidizi mzuri sana. Lakini baadaye nikaona hapana, kuna namna ambavyo mtu anaweza kakwama, tukarudi nyuma.
Baada hapa kuna kitu nakipata kama funzo fulani. Kwa kuna vitu ambavyo baadhi ya mashabiki wanakuwa wanafanya huku unasahau kabisa familia, alafu baadaye unakuja unajuta
Of course, usipojielewa mapema Yanga, yani hivyo vitu vina ukizubaa vinakuingia kwenye damu, vinakutawala kila kitu mpaka akili, kiasi gani kwamba ukikosa tukio moja la Yanga, yani unajikuta una alosto, yani kama madawa ya kulevya. Unajua ukishaingia kwenye madawa ya kulevya kutoka sio rahisi. Ndivyo ilivyo Yanga. Alafu unakuwa upati maendeleo. Sijui umenielewa vizuri. Unakuwa upati maendeleo lakini wewe huoni.
kwa wakati huo.
Kwa wakati huo huoni, upige yani hata ile nafasi au kuwaza kwamba labda naweza nikawaza nipige jicho mbele miaka 5 mbele itakuwaje. Hupati, yani hufikirii. Wewe unachojali tu Yanga Yanga hivi, wewe umo. Sijui umenielewa. Kwa hiyo ukija kushtuka ushakuwa mzee, au tustaje watu. Ushakuwa wale wazee wazee pale ndo naanza kusumbua vijana. Au kijana asiponipa kuombaomba wazee vijana nini nini, kijana akiwa ni kiongozi akija pale unajua kabisa kwamba huyu lazima anipe hata 5,000 2,000. Sasa maisha hayo. Nikasema hapana. Hivyo nikabadilisha. Yeah.
Ni kitu gani kikubwa ambacho kilitokea ambapo ukasema hapana, sasa hivi inabidi nijiweke kidogo nje ya ushabiki, nifanye mambo yangu ya familia, kwa sababu najua kama ulivyozungumza ni kama ni kilevi, sio rahisi kuacha.
Dajeni, binafsi siwezi kupenda niongelee sababu iliyonifanya ni jaribu. Yani ni kama Mungu aliamua kunishtua. Mungu aliamua kunishtua, kwa hiyo nikapita katika baadhi ya vitu fulani, nikapiga jicho mbele nikasema ala, kumbe ndo hivi, lakini story yenyewe tuiache kama ilivyo tu, ili nisiwakwaze wanayanga, nisiwaboe watu, nisiwavunje wengine moyo hivyo.
Sawa, lakini sasa hivi mambo yako yanakwenda vizuri sasa baada ya kujiweka nje kidogo na ushabiki wa mpira, hususan timu yako ya Yanga Sports Club.
Of course nashukuru Mungu kwa sababu inanipa nafasi ya kuweza kupita huku kupita kule, unakusanya 200, 300, 400, 500 ukiweka pamoja. Japo mambo hayajawa mazuri kabisa, lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu duniani hapa hata uwe tajiri namba moja duniani bado mambo hayawezi kuwa mazuri. Sijui unanielewa. Kwa hiyo moyo umejawa na shukrani tu kwa Mwenyezi Mungu basi. Yeah.
Kwa mfano nikikwambia sasa hivi akili 5,000, niambie kitu ambacho unajivunia toka umeanza ushabiki wa mpira. Kitu gani?
Mimi najivunia sana kwa sababu Yanga imenipa watu, imenipa familia. Kiasi gani kwamba hata nikidondoka hapa pap watu watakuja kunizika kwa sababu ya. Kwa hiyo najivunia. Siwezi kulala njaa kwenye nchi hii kwa sababu ukienda Mtwara lazima kuna wanayanga wananifahamu. Ukienda Tunduma kuna wanayanga wananifahamu.
Ukienda Kibondo nyumbani kwetu kuna wanayanga wananifahamu. Ukienda sijui huku wapi huku kwa Makonde kwa kina Mtuna Ntue ni wapi huku ndo Mtwara eh? Ehe, kuna wanayanga wananifahamu. Ukija hapa Dar es Salaam kwenyewe kuna wanayanga wananifahamu. Kwa hiyo kuna baadhi pia ya vitu ambavyo tunakuwa, mfano kuna kesi moja niliwahi kupata ya kiwanja changu fulani hivi. Kwa yule jamaa aliyenunua alivyozidi upande wangu, mimi nilivyoenda kumpiga stop akanipeleka polisi. Kufika kule nikakuta wanayanga ambao ni maaskari pale. Vipi bwana Akili? Kwa kuna baadhi ya vitu fulani ambavyo vikarahisishwa pale kutokana na nini? Kwa hicho naweza nikajivunia sana tena kwa ukubwa.
Kujutia?
Ni vingi lakini tusiviongelee.